Baadaye anitafuta mwenyewe. Ananiambia, uko wapi? Nikamwambia mimi niko mtaani huku. Nilikuwa nakuomba tuonane. Tuonane wapi? Akanipa location ya kuonana. Basi mimi kweli nikajiandaa nikaenda kwa hiyo sehemu aliyoniambia. Kafungua mlango, fungua mlango pale, ni mume wake bwana. Hivi akaenda kamuuliza mwanamke tu swali moja kwamba ina maana mimi umeamua kuniletea wanaume mpaka ndani, si ndio? Alipouliza tu hivyo mwanamke pale pale alipewa kofi moja la hapa. Jamaa alipiga kama mruzi fulani hivi. Kwa maana kumbe alikuwa na wenzake, kumbe alikuwa anatuchola, kumbe alikuwa anaingia mle ndani, alikuwa anatuchola pale, akashangaa mimi mle ndani wakaingia wenzake kama wawili hivi mle ndani.
Yes, mtazamaji, leo tena ni siku nyingine. Leo kama nilivyoahidi, kabla ya kipindi kuanza, nataka nikupe zawadi ya vocha. Wewe ambaye utaangalia video hii, nitakuwa nasoma namba moja moja kila baada ya muda. Yani nitakuwa nasoma namba, yani wewe inabidi utafute pa kuandika kama ni kwenye simu nyingine au ni kwenye karatasi. Kila muda nitakuwa nataja namba ya vocha. Yani mpaka hadi nimalize kufanya hii interview na huyo jamaa, nayo itakuwa vocha ishakamilika. Kwanza, kabla ya kuanza kabisa, nakutajia namba ya vocha ambayo inaanza na 1. Hii vocha ni ya Tigo. Kwa nitakapomaliza kutaja, yule mwenye speed au mwenye simu ambayo ina network nzuri ndo ataipata hii zawadi. Lakini namba ya kwanza ni 1. Naiangalia hapa, naacha hapa niandike kwenye daftari kama tayari hiyo nishaitaja. Nishataja ya kwanza 1. Tupo pamoja hadi mwisho ili uweze kuipata hii vocha. Hii ni zawadi. Ukiangalia video kwangu mimi nakugharamia bando lako. Karibu tuwe pamoja. Huyu jamaa ana kisa chake ambacho kama alivyokuelezea hapo, atakihadithia ilikuwaje, imepandaje, ikafanya nini. Wewe jaribu kumsikiza kwa makini. Usikae mbali, yani kila muda wewe unafuatilia issue ya vocha. Ni zawadi ambayo nimekuandalia wewe tu. Haya, twende.
Mimi nilikutana na mwanamke, nilikuwa unajua mazingira yetu ya mjini hapa. Tunakutana na nani, tuko watu wengi sana, kwa kunakutana kila aina ya watu tofauti tofauti. Sasa mwanamke niliyokutana naye mimi alikuwa ni mke ambaye kwanza alikuwa ni wa kishua, yani inamaanisha kwa alikuwa mazingira mazuri. Alikuwa na gari yake tu, akaniita pale, kaka, na mimi nikamsikiliza pale, naam dada. Kwema kwema, asamani, mimi nimepata shida kidogo hapa, nahitaji kama hutojali kusaidia mafuta ya gari yangu imeisha mafuta. Sema swala hilo tu, haina shida. Kwa vile umekwama maisha kusaidiana, ikabidi mimi nikampatia mafuta pale dada, nikamchukulia mafuta yake pale. Sasa alinipa business card, nikawa nayo kadi yake, nikawa nayo kwa nikampa, ikawa imeishia hapo issue, kwa akaondoka zake. Ilipofika usiku pale nikamtumia namba yangu. Sasa usiku pale nikatulia zangu kimya, nikaendelea mambo yangu. Baadaye anitafuta mwenyewe, ananiambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko mtaani huku, nilikuwa nakuomba tuonane. Tuonane wapi? Akanipa location ya kuonana. Basi mimi kweli nikajiandaa nikaenda kwa hiyo sehemu aliyoniambia. Nilipofika sehemu aliniambia, nikafika mpaka nyumbani kabisa kwake pale, nikaingia, nikagonga, kafungua, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani pale akawa amefungua, nimekaa pale, kufika pale mlangoni pale mle ndani pale nikakuta mabegi ameshaweka attention, yani ameshaandaa tayari kwa ajili ya kama mtu ambaye anaondoka kabisa. Mimi nikamuuliza kwa sababu nilikuwa sielewi lolote ile, nikamuuliza kwani vipi, kwani shida nini? Akaniambia yani hapa siwezi toka kabisa, sielewi, yani yeye haelewi na yule mwanaume aliyekuwa anakaa naye. Walizinguana kumbe toka muda, na ndio maana hata ile gari aliforce kuondoka mafuta alikuwa machache, alikuwa hajataka hata kumtumia ile mafuta, kumnunulia mafuta kwa hiyo gari. Basi bidi yule dada akaondoka akanani, anajiandaa pale, ameenda akaandaisha mabegi yake pale, ameenda kuoga sasa pale kwa ajili ya kuondoka. Ameoga pale, mimi nimekaa pale kwenye sofa pale, nikasikia mlango unagongwa pale, kwa sababu tulipoingia ndani alifunga na funguo pale. Mlango ukagongwa pale, mimi nimekaa pale kwenye sofa. Kugonga pale mlango, yeye anasikia, maana choo cha ndani akasikia pale, ikabidi atoke kuja kufungua. Mimi nikaa kwenye sofa pale. Kafungua mlango, fungua mlango pale, ni mume wake bwana. Mume wake pale kaniona mimi nimekaa pale kwenye sofa, mimi sielewi hilo wala lile.
Kaniangalia yule mwanaume, kaniangalia, akasema sio shida hivi, akaenda kamuuliza mwanamke tu swali moja kwamba ina maana mimi umeamua kuniletea wanaume mpaka ndani, si ndio? Alipouliza tu hivyo mwanamke pale pale alipewa kofi moja la hapa. I see. Mwanaume I see, sisi tunaumbwa na wivu sana kwa mwanamke. Nilipoona ile hali mimi pale pale niliinuka na mimi na hasira zangu. Yaani bora nipigwe mimi kuliko kupigwa mwanamke. Kwanza jinsi alivyokuwa ameumbwa mwanamke, ameumbika kweli yani. Hasa alipopigwa pale mwanamke pia nikauliza, kwa nini nipigwe mwanamke, bora tu nipigwe mimi kabla potelea mbali. Ijapo sijajua kisa nini hapa naingilia. Alipigwa pale mwanamke mpaka chini, kaka yani kadondokea kwenye sofa pale. Basi pale pale nikaingia katikati pale nikamzuia jamaa, wewe mbona unafanya hivyo, mbona unakuwa hivyo rafiki yangu, mbona unakuwa una mambo ya ugomvi ugomvi tena ndani hivi rafiki yangu. Simjui hanijui. Oya, naomba oya, hebu achana mimi bwana. Kwa jamaa akasema achana mimi, na mimi nikasema katikati pale kumzuia jamaa asimpige pale pale, tukashikana pale, kanikunja, tukakunjana. Shika nikushike pale, vururu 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 vururu. Pale wakati tunakunjana pale, jamaa alipiga kama mruzi fulani hivi. Kwa maana kumbe alikuwa na wenzake, kumbe alikuwa anatuchola, kumbe alikuwa anaingia mle ndani, alikuwa anatuchola pale. Akashangaa mimi mle mle ndani wakaingia wenzake kama wawili hivi mle mle ndani. Wakaanza kunichangia, kunipiga piga piga piga, mwingine kanipiga mgongoni, mwingine yani kama kila mtu anapiga anavyotaka mwenyewe. Ina maana unataka sisi unatuona sisi maboya sana, sisi nini. Sasa pale pale bado wananipiga mimi, bado nina nguvu, lakini kabisa pale pale wakati wanaingia wao wale wawili wale waliacha mlango wazi, mimi nikachomoka, nikachoropoka pale, nikafyatuka pale mlangoni pale, wo, nikakimbia zangu, nikakimbia zangu, nikakimbia kweli yani, ili wanikimbiza lakini hakubahatika kunikamata wale wenzake. Sijajua kinachoendelea huku kwa mwanamke. Mwanamke kwa maana kumbe walizingua natoka muda tayari ashachoka ugomvi, ashachoka, anajiandaa kwa ajili ya kuondoka mwanamke. Kweli mwanamke bwana aliondoka, maana muda ilipita hata kama nusu saa hivi, akanipigia simu, uko wapi? Umeniacha. Nakwambia wewe kama mmepanga swala la kunionea mimi mmefeli. Mimi hapa siwezi kuna kukaa mazingira ya namna hiyo. Mimi nishaondoka tayari hapa. Hapana kaka, mimi niamini mimi ninachokwambia, mimi tayari hapa napoongea hapa nishaondoka tayari. Hapa sina msaada wote zaidi ya kusaidia wewe na wewe ndio nakutegemea unisaidie. Basi dada nikamsikiza, unaona unatakaje? Mimi hapa tayari nishatoka, niko maeneo ya hapa nani barabarani hapa, tayari nishafika barabarani. Kabisa mimi kwa vile tayari barabarani nishavuka kama hatua kama 30 hivi. Ikabidi nirudi pale barabarani pale. Kufika pale barabarani na mabegi yake kweli huyu hapa. Mimi akabidi pale anaanza kunipanga sababu anapoongea pale ikabidi sasa nina wasiwasi naye, nikamwomba simu yake pale pale, naomba simu yako, akanipa simu yake nikaizima. Kaishikilia simu yake tukaanza kupiga sasa story, tukamhamisha mazingira ya barabarani pale, kamweka kichocho fulani hivi, ndo anza kupiga story, bwana hivi vipi, hebu nielezee. Akaniambia mimi bwana hapa hatuwezi kuongea sana.
Kabla hatujaendelea, ngoja kwanza niwatajie tena namba nyingine ya vocha. Namba ya pili ya vocha hapa, kama unaandika sehemu, andika ni 9. Na kutajia tena na ya tatu 9 9 9. Hapa nimeshakutajia hadi sasa hivi 4, ambao ni 1 9 9 9. Tunaendelea na story.
Yule dada nikamweka pale kichochoni pale kumsikiliza anachokisema, akasema kwamba yeye hana muda wa kuzungumza sana, ila tu ya kuomba naomba nimsaidie yani. Basi ni kwa sababu simu nimeizima kabisa, nimechukua mazingira kidogo yalikuwa afadhali nyumbani kwangu, yani sina mke, sina familia. Kwa hiyo nikampeleka nyumbani kwangu pale, nikafika nyumbani pale tukamwandalia chakula, akakaa, kala, kalala, tukalala pale fresh. Maisha nani, hiyo siku ikapita kwa namna hiyo. Yule dada aliomba kwa kesho yake sasa, mimi ikabidi niache mambo issue zangu zote kwa ajili ya kumsikiza mwanamke huyu, je, ana hali gani huyu? Lakini mimi sikuwa na wasiwasi wowote kwake yeye, kwa sababu ni mtu ambaye ukimwangalia alikuwa anaonyesha hali ya kwamba ya kusaidiwa kweli. Yaani wanawake wanaweza kaonyesha kweli hali ya kumsaidia mtu, ndo kama mimi nilivyoonyesha. Kweli nikabidi nimsaidie kwa hali hiyo hapo, lakini ikapita siku moja, kesho yake sasa akabidi ajiandae kwa ajili ya kuondoka sasa. Kwa alisema, aliambia kuna mtu anamtumia nauli kutoka mkoani.
Ili arudi mkoani binti, kwa sababu alikuwa mazingira yake hayajakaa sawa hapa nyumba hapa pale kwake pale. Na mimi pale nikaa naye siku moja pale, kweli tulikaa usiku niliweka, maisha yakaendelea hivyo ya usiku. Sasa kesho yake sasa asubuhi hapo akajiandaa tu vizuri kuanza kuondoka hivi, kumbe jamaa wale bwana wanafuatilia kula alipo, anafuatilia jamaa kula alipo ule binti.
Kwani alikuwa ni binti sana au ni mama au ni mdada wa umri gani mfano ukikadiria?
Alikuwa nafikiri alikuwa ni mtu wa kawaida, nani ni yule wazuri bwana, unaweza kumuita binti hata mtu mzima. Kwa yule pale alikuwa ni tuseme madam, yani yuko hali ya yani ya kishua, yani yuko vizuri. Yuko vizuri vizuri, yani ni kama ni madam tuseme, yani mtu wa kawaida, sio mnene sana, sio mkubwa sana, sio bibi wala sio mdogo sana, wa kawaida. Kwa pale pale bwana, kumbe alikuwa mume wake bwana, ile gari aliachana nayo kule kule nyumbani, alitoka yeye kama yeye pale. Kwa hiyo sasa yule mwanamke pale alikuwa kwa vile shazinguana, akawa sasa huyu binti huyu dada hapa akawa sasa ameshajiandaa kwa ajili ya kuondoka, kumbe jamaa anamfuatilia. Kwa kesho yake alimfuatilia dada, ameshaenda kule nanili kule, na mimi namsindikiza sasa kule nani stendi pale, stendi namsindikiza. Kufika pale stendi pale kabisa mimi nimwache kama hajapanda akasema mimi tayari hapa shafika hapa, kwa namsikizia mtu anatumia nauli hapa ili nirudi mkoani. Basi poa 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 kabisa, mimi nianze kuondoka zangu. Ndio hiyo sasa akaanza kuchukua na nini, akasubiri sasa atumie hela aondoke zake. Kumbe yule mwanaume alikuwa anamfuatilia na alikuwa anamfuatilia mwanaume, maana mimi narudi zangu tu huku nyuma huku naona nani simu yake hapa inaingia hapa. Tayari nishaachana naye pale, na simu yake pale inaingia. Vipi? Eh bwana, nimekwama hapa. Tayari ashanikamata hapa. Ile naomba usije ukanitafuta tena hapa, na namba yako naifuta, usije ukanitafuta tena hapa, nimekwama hapa, amenizuia hapa na wenzake, nakwambia wapo kama watatu hivi. Kwa
Ngoja kwanza tutaendelea. Naomba tena nikusomee vocha hapa na kusomea namba ya 5 hapa ambayo ni bahati nzuri namba ya 5 imeangukia kwenye 5, alafu ya 6 ni 3, ya 7 nayo tena ni 3, ya 8 ni 6, ya 8 ni 6. Kwa hadi sasa hivi namba ziko, kama kuna mahali unaandika hakikisha ziko 1 9 9 9 5 3 3 6. Tuendelee na story.
yule dada aliponizuia kupiga simu akaona haitoshi, ile namba yangu ameilock, yani
Ameblock.
ameiblock ile namba yangu ameiblock. Kwa hiyo ikawa sasa sijampata tena yule dada, lakini alinizuia kwa hali hiyo hapo kwamba nisimtafute tena yule dada, kulingana kwamba tayari washamchukua, hataenda tena kule mkoani, wamemrudisha mazingira yao kule. Kwa akawa mimi ameniacha katika hali hiyo hapo. Lakini yule dada alikuwa mimi nina nia kwamba ipo siku nitakuwa naye tu, kwa sababu anaenda nyumbani, tutaendelea kuwasiliana ili mambo yawe mazuri zaidi. Kwa hiyo nitegemea mazuri zaidi. Baada ya kupokea mazuri nikapokea tu kwamba nisimtafute tena, nikablokiwa mpaka leo hii sasa kumpata yule dada tena.
Sasa alikuwa mke wa mtu kiasi kwamba ungetaka naye mazoea gani wakati ni mke wa mtu na ulishakishana na bwana wake.
Yule pale kwanza alikuwa kishua. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa namsaidia tu kwa sababu aliniomba mwenyewe, aliniita mwenyewe, kaniomba mwenyewe kwamba nimsaidie, na mimi ikabidi nifanye hivyo. Katika yote iliyojiri haya ni yale mambo ya baadaye sasa hayo. Mbona hata mimi sikutegemea utafika huko.
Sasa katika kumsaidia mtu ashakupa msaada, umemsaidia na umemalizana. Unataka tena kuendelea wewe karibu yako au unataka kulipa kidogo mafidia ya msaada wako?
Aujue bwana, sisi tunaopenda kutenda wema kwa wenzetu, tutegemea mambo yawe mazuri zaidi kadri ya siku zinazoendelea kusonga mbele. Kwa hiyo nitegemea kwamba huyo kwa vile hii tuendelee kusaidiana, hata kama ninacho mimi chochote kitu tugawane naye hivyo hivyo, inawezekana hata tungekuwa pamoja tu yani na dada. Lakini kwa mtu alikuwa mke wa mtu ana msala wake kule, kumbe lengo lake alikuwa ni limsaidie mimi ama afanye mambo yake tu vizuri basi. Ilikuwa ni kama hivyo.
Kabla tujaendelea na story tena nikutajie namba. Sasa tumeshataja namba hadi zimeshafika 8. Sasa nataka nikutajie tena 4 ambayo ni 6 4 2 3. Kwa hapo bado zingine 4.
Hadi sasa hivi kama una mahali unaandika, wewe umeshaandika namba zifuatazo: 199953366 423. Tuendelee na story. Yaani kwa mwisho wa siku ikawaje?
Mwisho wa siku dada bwana yule pale nikawa nimemkosa na kuanza kujutia kwamba ninalotegemea mimi muda mwingi inakuwa inafeli. Nilitegemea kwamba huyu sasa huyu hapo kwa vile ameonyesha na jinsi muonekano na watu ambao asilimia kubwa sisi tunataka watu wanawake ambao yani mkubali, yani mtu ambaye unamkubali unakuta hamuendani, mtu ambaye unamkubali yeye hakubali, mtu ambaye hakubali wewe unamkubali. Mapishano yanakuwa ni kama hivyo, yani mpaka sielewi maisha yanakuwa hali kama hiyo hapo.
Kwa leo hii haujawahi kuwasiliana naye au? Yaani hujawahi kumpata tena katika mazingira yote?
Sio kuwasiliana naye. Sio kumpata tena hiyo namba, na hiyo namba ndio mpaka hiyo tu, sina nyingine zaidi ya hiyo.
Ungejaribu kwenda kwa yule ambaye alikupeleka siku ya kwanza, kule alikokuita nyumbani kwake, hujawahi kufanya hivyo?
Nilifuatilia kwanza, nilipofuatilia nikasemekana kwamba hiyo nyumba wanaokaa hapo ni wanajeshi. Oh, niliposikia wanajeshi tena nikasema hapa hapa basi tena hapa. Sababu ni umbali, ni mjini, sisi ni mimi nakaa ni umbali, kwa sababu nikafuatilia nikasema kwa ningeonye mjini hapa na nunua zangu mboga mboga sio nguo nguo hapa, nikapitia kuangalia mazingira kuuliza ulizia, nilipoambiwa tu bwana hapa ni mwanajeshi, ndio nikaishia hapo, sikuenda tena mpaka leo hii nikanao.
Kwa hapo ulijifunza nini kutokana na hiyo issue mwanzo hadi mwisho?
Pale bwana mimi nilichojifunza mimi kwamba kwanza nashukuru Mungu dada tulisaidiana. Mimi alinisaidia na mimi tamaa zangu za hapa na pale za siku ile ile nilifanikiwa, japo tu tulimalizana kijuu juu tu, sikutegemea kama itatokea mengine hayo kama hayo hapo. Yaani sikutegemea kabisa kama udada itatokea kwanza mle ndani kwa timu. Bahati nzuri Mungu alisaidia nilipochomoka pale. Watu walikuwa wamejipanga wale, walikuwa watatu na wote wameiva, na kumbe wale yule jamaa alikuwa mwanajeshi na wenzake wanajeshi. Muda mwingi wanatembea kwa pamoja.
Mtazamaji, kama unavyosikia, naendelea kukutajia vocha hapa, nakutajia namba 4 za mwisho. Kwa kama unaandika mahali uwe makini. Sorry, sio 4, ni 3 zimebaki, ambao ni 9, 8 alafu 5. Kwa kama ulikuwa unasikiliza tokea mwanzo, nadhani utakuwa umeshapata vocha. Kwa ni speed yako. Vocha ni ya Tigo. Ni speed yako ambaye simu yako iko na network unaandika. Kila siku nikiwa nafanya kipindi hapa nitakuwa natoa zawadi ya vocha. Cha kufanya ili uweze kupata wa kwanza ni kuhakikisha unaanza kufuatilia kipindi pale ninapokipost mpaka mwisho. Cha msingi na pia kingine ni kuhakikisha muda ambao nimepost kipindi unakiona muda huo huo. Cha kufanya ili uweze kuona kipindi muda huo huo ni kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ambayo itajitokeza pale pembeni. Ukishafanya hivyo basi nikipost unakuwa wa kwanza, unaletewa notification kwenye simu kwamba nimepost kipindi. Kwa hiyo nikiwa nimepost tu ukiona unaingia unaangalia, unaanza kuandika namba. Ukiingia tu andaa karatasi na kalamu, au kama ni simu nyingine pembeni, wewe unaandika zile namba. Kisha maliza tu kipindi, sasa maliza tu kutaja namba ya mwisho, unaingiza kwenye simu, basi unaendelea unapata zawadi ya vocha. Kama hujabahatika kupata vocha ya leo, basi wakati mwingine uwe na mimi, lakini kwa kuhakikisha umesubscribe katika channel hii ndio unaweza kuona hichi kipindi na kila kitu. Asante sana, karibu siku nyingine.